Wenye uwezo walio qualify takataka tu, wanatafuta watu wengine labda wamemaliza darasa la sita, wanapewa dhamana kubwa sana sana sana, sio kwa uwezo, lakini kwa connection. Watu wanani huyu huyu tunamkosesha kwa sababu ni mpinzani au babu yake alikuwa mpinzani. Yaani kutoka ile kazi kuna idara maalum ya kuweza kukuchunguza, sio kuchunguza tabia zako wewe, maadili yako wewe, uwezo wako wewe. Nachunguza kazaliwa na nani, familia yake inatokana na nani. Tumefika hapa, tumefika hapa, tumefika hapa. Sio kwamba Zanzibar sisi ni wajinga, kwamba vijana wetu hawana uwezo wa kufanya kazi zetu. Vijana wana uwezo mkubwa, lakini wenye uwezo hawatakiwi. Juzi Babu Juma anipa mfano mmoja, anaambia katika hizi ajira zao kampuni hizo lazima zipewe miradi, ingawa hazina ubora, hazina chochote kabisa. Rushwa ni adui, sio haki tu, adui wa maendeleo, adui wa maendeleo. Leo umejenga skuli hizo tena kwa msaada wa World Bank,
Inavuja.
zinavuja, unaambiwa 40 million dollars.
Dola.
Hiyo ndo hali ilivyo. Ubaguzi hao Afrika Kusini wanahitaji kujifunza hapa, kwa ubaguzi ulivyo kabisa katika nchi kabisa, simply kwa sababu ya itikadi ya mtu tu. Huna haki wewe, lazima uwe CCM, lazima uwe CCM ndio una haki zote. Na hata katika CCM wenyewe kuna matabaka. CCM wenyewe kuna CCM bora, CCM ambao zamani wakisema tu hizbu matope. Kwa hivyo sasa hivi tuna CCM matope katika utawala huu. Kwa hivyo nasema mambo mengine ni kinehe. Elimu yetu ilikuwa one of the best in Africa kabisa kabisa, ikitajikana kabisa elimu yetu, standard ya hospitali zetu. Unakwenda chooni unatamani kulala. Leo kwenye wodi kuna budi tu, huna budi tu kwa hali ilivyobadilika. Badala ya kutusogeza mbele, wanaturudisha nyuma tena sentari nyingi kabisa kabisa. Na wenyewe wanajisifu tumefanya maendeleo, tumejenga barabara, tumefanya hivi, tumefanya hivi. Hapa mimi mapinduzi yanatokea, nishamaliza form 6 na nikijiona barabara zilizokuwa maintained Unguja na Pemba zilikuwa nyembamba, yes, lakini wakati huo hakuna magari. Lakini pakitokea kishimo kidogo tu hapo hapo. Sababu kuna watu ambao kazi yao ni kupita tu kukagua. Tunaambiwa kwamba matatizo yake, malengo yake yalikuwa ni kuondoa mabaya,
Mazuri.
kuleta neema na mazuri. Sasa tujiulize, tufanye tathmini ya miaka hii 50 ya mapinduzi, tulinganishe 64 hali ilivyokuwa.
Na tuunganishe 2019 hali ilivyokuwa, pamoja na stori nyingi zinazofanywa huko, historia ambayo inapikwa sio ya ukweli. Ukweli hautakiwi, wanapika mambo tu mpaka wamecoin kitu kinaita kipindi cha dhiki na dhulma, dhiki na dhulma. Unakusikiza mastori utaambiwa hapa alikuwa na ubaguzi, hapa mtu maskini alikuwa hasomi, hapa sio nini na nini. Sasa unajiuliza kwamba hatukatai kwamba kulikuwa na ubaguzi, hatukatai, lakini sio extent ambacho wao wanakisema kwamba elimu alikuwa Afrika hapati. Wale na watu kama marehemu Aboud Jumbe. Hapa tunashuhudia kwamba kuna slogan tunatumia tu kwamba tumepindua. Ndio slogan, tumepindua. Na kwa hivyo sisi tuna haki mara tumepindua kuendelea kuitawala Zanzibar mpaka milele. Mapinduzi daima. Lakini jamani, mapinduzi yametokea katika nchi nyingi. Lakini husikii hadithi hizi kwamba mapinduzi daima ni mapinduzi daima. Husikii kabisa. Wao wanaendelea kushughulikia matatizo ya nchi yao, kuleta maendeleo kwa nchi zao, kukabili matatizo yaliyopo kwa dhati. Sikiliza jamaa mmoja akiwa anahojiwa Dubai, ana mwandishi anamuuliza, nyinyi mmefika hapa mlipofika, nini siri yenu? Jibu lake akasema, sisi siri yetu sio kama nchi zenu za Afrika. Maana Afrika mnazo rasilimali za kutosha, mna madini, mna mafuta, mna nini. Sisi ni jangwa, lakini tumefika hapa kwa sababu tuna uongozi wenye vision na uongozi dedicated kwa nchi yao, sio kwa maslaha yao. Tuna Dubai sisi hatuna, tunayo mafuta lakini kidogo sana, wala hatujachimba sisi mafuta Dubai, lakini kwa sababu tuna vision, viongozi wetu wana vision, tumeweza kubuni mambo ambayo imefikisha Dubai hapa ilipofika. Tazama sekta yote ile, kwamba serikali za CCM zote za awamu zote zimefikisha Zanzibar hapa. Wanazidiana, kuna wengine wanajaribu, lakini kuna wengine wameoza kabisa, wala hawana habari kama kuna nchi, hawana habari. Wao wapo wanataka madaraka, kushikilia madaraka kwa maslahi yao, sio kwa maslahi kwamba Zanzibar iweze kuendelea, iweze kutoka hapa tulipo tusonge mbele. Zanzibar, kusoma historia, katika miaka ya 50, 60 ilikuwa ina shine duniani.